Wanaume tunajituma sana, tunafanya kazi nyingi ngumu, lakini mwisho wa siku watoto wakishakuwa utasikia wakiimba nani kama mama. Unaweza ukajinyima usile vizuri, ukafanya kazi kuungua na jua mchana usiku, ukile kidogo ulichokipata ukahakikisha kuwa unawalea wanao wakuwe katika usalama kabisa. Kuna wakati unachelewa kurudi nyumbani, unarudi usiku wa manane, lakini pia unaondoka usiku wa manane watoto wakiwa bado hawajaamka. Kuna wakati mpaka watoto wanakosa nafasi ya kutuona, tunawaachia mama zao hela chumbani, lakini bado pesa asubuhi inaonekana aliitoa mama. Wanaume tumekuwa ni watu ambao thamani yetu haijawahi kuonekana kwenye ulimwengu, tunafanya wapi au tunatenda kipi. Kwa hiyo nikushauri tu mwanaume mwenzangu, hakikisha kwamba kabla hujamnunulia mtu mwingine kitu chochote, hakikisha wewe una hicho kitu, kwa sababu mwisho siku huyo mtoto akishakuwa ataungana na mama yake na kuanza kukutukana wewe. Juhudi zetu huwa hazionekani kabisa kwenye maisha haya. Pengine wewe kwa sasa hivi ni kijana, ukipita hapo barabarani utawaona kuna wazee wana umri mkubwa tu wanaishi maisha ya shida na kuteseka. Lakini ukifuatilia wanaoteseka mara nyingi sana ni kina baba, ni kwa sababu mpaka mwisho huwa thamani yao haionekani. Hata kile kinyumba ulichokijenga kipindi kile cha ujana, mama na watoto wake wataungana na watakuja kukupokonya, itaitwa ni nyumba ya familia. Mwanaume hakuna anayekutetea, kila mmoja anakuangalia wewe kwa faida. Baba yako anakuangalia kwa faida, mama yako kwa faida, mtoto kwa faida. Hakuna mtu anayekuthamini wewe, hakuna mtu anayekufikiria wewe. Utasikia umechuma, vinaambiwa hivyo ni vitu vya familia, hata we baba hauna mamlaka navyo, ila familia ndio ina mamlaka navyo, ila we baba sijui sio sehemu ya hiyo familia. Wewe uliyejinyima, ulifanya kazi usiku na mchana, hukuvaa vizuri, haukula vizuri, ili kuhakikisha wengine wanakula vizuri, wanavaa vizuri, ili maisha yaweze kusogea kirahisi. Hebu tujifunze kujipenda na kujikubali sisi wenyewe. Licha kwamba tunapambana usiku na mchana, tunafanya kazi hata zingine ni siri yetu, ili mradi familia iweze kusogea, lakini bado hatujawahi kupewa nafasi kwenye maisha. Hivyo unapopata nafasi, tafadhali hakikisha umejipenda, umejithamini, umejiwekeza, kwa sababu hakuna mwanamke anayejua magumu unayopitia kwenye utafutaji. Sisi wenyewe ndio tunajua. Wao watalinga na watadeka kwa sababu wanaona tu wanavaa na kupendeza, ila sisi tunaowajibika kuvileta hivyo. Kuna wakati hata simu zenyewe tu tumezifunga na raba bendi, tunaungua na jua, tunateseka, tunapita huku na kule, ila nani anajua tunayopitia? Sawa bwana, niko hapa kama unavyoniona, napambana, napambana nipate kipato, wanangu wakue, ili wakishakuwa waanze kuimba nani kama mama. Maisha yanatia hasira sana, lakini nikuombe tu jipende mwenyewe, kwa sababu bila sisi wenyewe kutokujipenda hakuna mtu mwingine atakayekuja tupende. Hakuna anayetutetea sisi wanaume kwenye maisha yetu, hakuna anayejali yale tunayopitia, bali utasikia tu wanaume wote mbwa, wanaume wote hawana akili, baada ya kuwa tayari tumeshakwisha kuwavunia, tumewawekea mali, kwa sababu hata sheria za nchi yetu zinamwangalia mtoto wa kike, yeye ana sauti zaidi. Utasikia amenitelekeza na familia, huwa hawasemi ni mangapi umetufanyia ndani mpaka tukazikimbia nyumba zetu tulizozijenga sisi wenyewe. Haya bwana, popote muonapo mwanaume mwenzako, wewe mpe tano tu, mwambie kaka, endelea kukazana, kwa sababu tuko wawili tu, mimi na wewe, ila tulionao nyumbani wapo kwa ajili ya vile tulivyovitafuta. Acha tuwalishe washibe, ili wakikua waimbe nani kama mama. Baba hatujawahi kuhesabika bwana, wanaohesabika wamefanya kila kitu huwa ni kina mama. Haya, sie tupo, ngoja tuendelee kupambana, tujitume, ila tu naomba kila mmoja ajifunze kujipenda mwenyewe, kwa sababu tusipojipenda hakuna mwanamke wala mwanaume mwingine yoyote anayejua yale tunayopitia. Hata baba zetu waliotuzaa wenyewe kuna wakati hawaoni kwamba sisi wanaume tunanyanyasika kiasi gani. Ila waambie na wasalimia. Acha niendelee kuungua hapa jua kali. Kama unavyoona shughuli yangu penyewe, mambo ni moto kweli kweli, lakini sikati tamaa. Ngoja nipambane, bado naonesha tabasamu hata kama moyo wangu unavuja damu. Hebu dondosha komenti yako kama ni mwanaume mpambanaji unaifahamu magumu tunayopitia huko mtaani tunakoamka. Tunaenda kutafuta huku kazini kwetu napo pia kuna kazi. Yaani unaamka asubuhi kwenda kutafuta kazi na kati kuipata kazi yenyewe ni kazi. Du,